Habari za leo, hamjambo, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum na nyote hamjambo. Karibu katika channel hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo na niko hapa asubuhi ya leo tena kusema na nyinyi maneno mawili matatu yanaweza kuwasaidia. Nina imani kabisa kwamba video hii italeta mageuzi kwa maelfu ya watu watakaoitazama na watakaoifuatilia na kuitilia manani. Masaa yamefika kwamba Mungu aweze kutusaidia katika mavumbuzi ya neno lake na mafunuo yanayotokana na maumbile yake yanaweza kutusaidia pakubwa kugeuza mikondo ya maisha na tukawa katika ile sehemu ambayo tunaweza kuwa tunabarikiwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, asubuhi ya leo nina somo ambalo nataka tufuatilie na nitatia ombi, nitapeana ombi baada ya hili somo. Hii ni video ambayo imebeba mafundisho ambayo yanaweza kugeuza maisha ya mtu katika hali yoyote ambayo uko ndani. Hali yoyote ambayo uko ndani, unaweza tumia mwelekeo huu wa haya mafundisho na ukafuatilia practical, ukatia vitu vya imani, ukachukua hatua imani, ukafanya kitendo cha imani pamoja na fundisho hili, na hautajuta kusikiliza na kufuatilia channel hii. Karibu. Ikiwa uko katika hali yoyote ambayo unajua kwamba ni dilema iliyo ngumu, haujui la kufanya, una mawazo mengi, unakaa kwa nyumba yako unafikiria sana, haujui utafanya nini kuhusiana na magonjwa ambayo mwenzako ako nayo au watu wako wako nayo, au kuhusiana na matatizo fulani ya kifedha ambayo unasumbuka, haujui utafanya nini. Kumbuka, haujui lile la kufanya. Ni kama unataka kurukwa na kichwa au unashangaa nitachukua hatua gani. Mtu wa kukupatia mawaidha hakuna. Lolote ambalo unaenda kuanza na kujaribu haliendi sawa. Iwe ni maisha ya ndoa, iwe ni mambo ya kazi, iwe ni mambo ya huduma, pengine ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, kanisa limekwama, haliendi, biashara imekwama, haiendi, mambo mengi yanakusumbua na hata unakaa haujui la kufanya. Video hii itakusaidia na utajikwamua ndani. Maombi haya ninataka kuweka hapa ni maombi yatakayokutoa katika shida yoyote uko nayo. Kwa maombi haya na mengine na siri nyingi ambazo niko nazo kwa kusaidia mwili wa Kristo na kusaidia wanadamu kwa jumla, karibu katika kituo cha New Life Prayer Center and Church ambacho kinapatikana sehemu za magharibi mwa Kenya, maeneo panaitwa Bumala, Busia County. Hapo Bumala katika hiyo madhabahu ya New Life pale nitakuwa nikifundisha siku 14 kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 17. Nitakuwa pale kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Mafundisho yatakayokuwa pale, ninakuhakikishia ya kwamba ukitoka katika mkutano ule utakaolipia gharama kuingia katika mkutano ule, ukitoka katika huo mkutano hautawahi kujuta. Hautawahi kujuta na wala hautahesabu hela zako kwamba ulienda hasara kulipia gharama kwenda pale, kwa sababu ni neno ambalo litageuza mkondo wa maisha yako. Ni neno ambalo litaleta furaha na amani kwa ndoa yako. Ni neno ambalo litaleta mafanikio kwa biashara yako. Ni neno ambalo litalete mageuzo mapya katika mtazamo wako wa maisha. Ni neno ambalo litafungua milango ya kazi kama una kazi. Ni neno ambalo litalete promotion, yani kukupatia cheo mahali ambapo umekwama, umefanya miaka mingi na huna cheo. Ni neno ambalo litaleta baraka katika jamii yako, kwa watoto wako. Ni neno ambalo litatengeneza misingi ya maisha yako.
Ili neno litakuwepo neno la kurejesha hatima za watu, neno la kusababisha misingi ipone, neno la kuharibu misingi mibaya na kuweka msingi unaoweza kusaidia kujenga juu yake ambao hautajuta. Neno ambalo litatoka ni neno ambalo litaleta mafanikio katika kazi ya mikono yako, hautataabika. Biblia inasema hakika kazi ya mikono yako utaila, tabu yako utaila, mkeo atakuwa heri kwako, wanao watakuwa wakizunguka meza yako kama mizeituni, na mkeo atakuwa kama mzabibu kwako anayezaa. Maisha yako hayatakuwa maisha ya kukwama tena. Nyumba yako haitakuwa ya majuto, haitakuwa ya madeni, haitakuwa ya kurogwa, haitakuwa ya kuachwa. Karibu, tafuta maziwa. Kuna mtu ambaye amekataa kufanya promotion. Umefanya kazi haupati cheo, fanya kazi hauendelei, unafanya kazi hausongi, miaka 20, miaka 15, miaka 10, hata kujenga nyumba umeshindwa, kusomesha watoto imekuwa ngumu, hela zako nyingi ziko nje, watu hawakulipi. We mwenyewe umerundikwa na madeni mazito, shida imekuwa ni balaa vile utalipa. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo Odero na karibu katika video hii. Maziwa, kama Mungu akikujalia kupata maziwa ya ng'ombe, isiwe maziwa yoyote, bali tumia maziwa ya ng'ombe. Lakini ikiwa una uwezo, maziwa ya ng'ombe nimesema kwa sababu ndiyo rahisi kupata. Lakini ikiwa Mungu anaweza kusaidia ukapata maziwa ya kondoo, ukapata maziwa ya kondoo katika huduma hii, Mungu akakusaidia ukapata maziwa ya kondoo. Jambo la pili, upate asali ambayo ni original, ambayo haijachanganywa. Sasa maziwa na asali ni vitu ambavyo hata katika maandiko vimeahidiwa Musa. Mungu anamwahidi Musa kwamba anapeleka wale wana wa Israeli katika nchi ya maziwa na asali. Iko katika maandiko hiyo. So Mungu wa Musa aliyemwahidi kwamba anapeleka wana wa Israeli katika maziwa, nchi iliyojaa maziwa na asali, basi huyo Mungu ndiye Mungu atakaye kusaidia kuanzia leo. Huyo ndiye Mungu atakayegeuza mkondo wa maisha yako. Huyo ndiye Mungu atakayeleta mabadiliko katika kazi ya mikono yako. Huyo ndiye Mungu atakaye kuinua. Huyo ndiye Mungu atakaye kufanikisha katika huduma hii ninapoifundisha asubuhi ya leo. Huyo Mungu wa Musa ndiye Mungu aliyetembea na Musa katika jangwa na akaahidi kuwaridhisha wanawe kwa mabaraka zote. Huyo Mungu atakusaidia. Na yule Mungu ndiyo yule Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo Mungu ambaye yupo, aliyopo na anayekuja, Mtakatifu wa Israeli. Nchi ya maziwa na asali ni nchi ambayo haina it doesn't lack, haikosi. Ni nchi ambayo ina vyakula tele. It is a land that there is no lack, haina kukosa. Hakuna vile unaweza kukosa. Haikosi vitu vizuri. Ni nchi ambayo haikosi vitu vizuri ndani. Ni nchi ambayo iko na utele, iko na abundance. Mungu ameahidi atafanya. Sasa utafanya namna gani maziwa na asali? Unaona, chukua mikono yako, osha katika maji yaliyobarikiwa. Kama wewe ni mwana New Life na unafuata New Life na chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, Na umejaliwa kupata maji yanaitwa living water, basi osha mikono yako na hayo maji, na kama hauna hayo maji, basi tafuta maji yaliyobarikiwa, maji yaliyobarikiwa, yale tunaitwa blessed water, water ambayo imetakaswa, maji imetakaswa. Osha mikono nayo. Ukishaosha mikono nayo, chukua prayer cloth. Wewe mwana New Life ambao una kitambaa cha maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero, kile kitambaa cha maombi kama hichi ambacho sisi tumechukua kutoka kwake, tumebarikiwa kutoka kwake, kitambaa kama hichi. Kuna watu wanawekaga kwa vichwa wakifanya maombi. Ni tuli nzuri sana ya prayer, tuli nzuri sana ya prayer, unanielewa? Sasa wewe kile ambacho utafanya, unachukua kitambaa kama hichi, okay? Unafuta nayo mikono ambao umeosha, unafuta nayo mikono, usifute na tawali yoyote wala kitambaa chochote tu. Tumia kitambaa ambacho kimetengwa, ama nguo ambayo imetengwa kwa ajili ya huduma ya maombi. Basi tumia hicho ukakaushe mikono yako. Jambo lenye utafanya la tatu, tafuta mafuta, blessed oil. Kama uko na solution oil kutoka kwangu ni sawa. Kama uko na any different type of oil ambao umechukua, kama hata ni hii, kama mafuta kama hii ya Dominion for Financial Freedom Oil, Dominion for Financial Freedom Oil, basi mafuta kama haya kama uko nayo sasa uta anoint, You will anoint your hands, mikono yako na hii mafuta. Amen. Niko na kufundisha kitu ambacho hautawahi juta ukifuata hii fundisho ya hii video. Wale mna madeni, wale mnadaiwa, wale mnatakana kurudisha, na wale ambao mnatakana kurudishiwa, na wale ambao mmekwama ni wagonjwa, na wale ambao mmekwama hamuna biashara, mnataka capital, na wale ambao mnataka promotion, na wale mnataka kuona kuuza sana, kufanya sales, na wale ambao mnataka kuvuta wateja kwa wingi, basi fanya hii video. Kama kuna hii mafuta, kuna watu wameshainunua kutoka kwangu hii mafuta. Hata kuna hii nimeshika inaenda Nigeria, hii imeshika naenda Nigeria hii, na kuna ingine tena inaenda Cameroon, hii inaenda Cameroon. Unaona, hizi zinaenda Nigeria zimelipiwa, hizi zinaenda Cameroon, hizi zote watu wametuma pesa, wanataka wale wananijua, lakini wale wanijui wananiuliza, "Dokta, hii kitu inafanya kazi kweli? Dokta, hii vitu unapeana ni vitu vya kweli?" Au hawalijui. Lakini wale wana imani, wanajua Mungu na wananijua vizuri na wanajua kile nafundisha kwa miaka hii yote. Sasa wanaweza kutumana kwa ujasiri na wakaitisha vitu vingi sana kutoka kwangu. Ukisha osha na umejianoint mikono, sasa kile ambacho utafanya, weka maziwa haya. Kumbuka ni yale ya ng'ombe, lakini kama unapata ya kondoo ni sawa. Weka maziwa haya na asali, unaona, weka katika mkono wako, mkono hapa, weka hapa kwa mkono hivi. Sitaki kumwaga kwa sababu na kuonyesha tu. Weka hivi, alafu asali pia weka, ichanganyie hapa kwa mkono. Okay? Sasa ukishaweka, okay, weka asali juu ya maziwa. Usiweke maziwa chini, usiweke asali chini, weka maziwa chini kwa mkono, alafu weke asali juu yake kwa mkono. Sasa omba ombi hili na kufuatisha ili ombi ili uweze kuliomba wewe mwenyewe na kuita, ewe Mungu wa Musa, Mungu ambaye uliahidi watoto wako kwamba unawapeleka nchi ya ahadi, yaani wana wa Israeli, katika nchi ambayo inatoka maziwa na asali.
Ile ni nchi ambayo haina mageuzo. Kama una prayer cloth, wakati unafanya hivyo, weka hii kwa kichwa. Kama una prayer cloth ambao umetoa katika New Life kule kwa mtumishi wa Mungu, uko nayo, omba nayo sawa sawa. Alafu useme, Mungu uliahidi watoto wako kwamba unawaleta katika nchi ya ahadi. Bwana, wewe ndiwe ninakuita, wewe ndio ninaita, nakuita Mungu huyo huyo, the same God, unipeleke katika nchi hiyo ambayo ni ya maziwa na asali. Okay? Alafu mwambie, Bwana, nina maziwa na asali katika mikono yangu. Nina maziwa na asali katika mikono yangu. Ninaomba ugeuze maziwa hii na asali hii iwe ya kiroho, iweze kufanya kazi kiroho, iweze kuwa chakula cha kiroho cha kubadilisha maisha yangu. Okay? Iweze kuwa chakula cha kiroho cha kubadilisha maisha yangu, iwe chakula cha kiroho, ibadilishe mwili wangu kwa ajili ya mwili wangu, iwe chakula cha kiroho, ibadilishe, ilete mabadiliko katika area hii. Badilisha hii asali na hii maziwa iliyo katika mkono huu, ibadilishe iweze kuwa asali na maziwa katika ulimwengu wa roho. Okay? Ili kwamba ninapoiramba asali hii na maziwa, nitatakasika kutokana na uchungu wote wa maisha. Maisha yangu haitakuwa ya kawaida tena kuanzia leo. Maisha yangu itakuwa tamu kama asali, kama maziwa, itakuwa nyeupe kama mzuri na tamu kama asali, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. O roho yangu, kubali maziwa haya na asali hii. Maisha yangu, kubali maziwa haya na asali hii katika jina la Yesu. Kila eneo la maisha yangu, kubali maziwa hii na asali hii katika jina la Yesu. Kila maeneo ya maisha yangu, kubali maziwa hii na asali katika jina la Yesu Kristo. Ninapoiramba asali hii na ninapoiramba maziwa haya katika mikono yangu, naomba nipate kibali, kibali kinifuate popote nitakapoenda, kibali kinifuate katika jina la Yesu Kristo. Okay? Sasa ukishaomba namna hiyo, basi ushikilie na ufuate kunyamaza na usikilize maombi yale nitakupatia, kwa sababu ya hiyo asali na maziwa umeshika kwa mkono wako. Mimi sasa Tayo ndio nakuombea sasa kwa hii video. Kama vile utakavyoiramba hiyo asali na maziwa, uchungu wako wote wa maisha umeondolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unavyoiramba hiyo asali na maziwa leo, mazingira yako yote ya maisha yaweze kubadilishwa yawe matamu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unavyoiramba hiyo asali na maziwa, kibali kisicho cha kawaida ninaamurisha kikufuate popote uendapo katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unavyoiramba hiyo asali na maziwa, utapata kuwa mwenye kufurahiwa na watu. Utapata kuwa mwenye kufurahiwa na watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utafurahiwa na watu popote uendapo katika jina la Yesu Kristo. Watu wa community yako, watu wa kijiji, watu wa nyumbani na uzao wako watakukubali katika jina la Yesu Kristo. Unapoiramba hii asali na maziwa, basi mambo mema yaambatane pamoja na wewe. Matamanio ya moyo wako Ya ukutane nayo, Mungu akutane nayo kwa viwango vya imani yako. Vizazi vyako vikufurahie. Utakuwa mwenye kufurahiwa katika community yako na katika kizazi chako. Sauti yako ikubalike, iwe na kibali popote utakapoenda katika jina la Yesu. Kama vile unavyoramba hiyo asali na maziwa, ninakuombea ndoa yako ipate kubarikiwa, ipate na amani, naondoa uchungu katika ndoa yako. Kama vile unavyoramba hiyo maziwa na asali na kupatia neno la unabii ya kwamba yoyote uliopoteza, uhusiano mzuri uliopoteza, mambo mazuri uliyopoteza yarudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Unapoiramba hiyo asali na maziwa, unapoilamba, kibali na hela na milango ya pesa ifunguliwe kwako. Baraka za pesa zikutambue majina yako kutoka kona zote nne za dunia katika jina la Yesu. Mungu akusaidie unapoiramba hii asali na maziwa. Kila magonjwa ambayo yamekuwa hayana tiba yawe terminated, yaondoke kwako. Unapoiramba hii asali na maziwa, magonjwa yasiyo na tiba yatibiwe kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Unapoiramba hii asali, kila matatizo ambayo yalikuwa ni ya ukoo, ya bomani kwenu, laana za ukoo na majina zikawe terminated. Unapoiramba hii asali na maziwa, basi upate baraka zako. Nguvu za utajiri zingie kwako, na roho ya umasikini iondolewe, roho ya kukosa iondolewe kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kusimama na kugusa maziwa haya na asali kwa ulimi wako, kila utasa katika maisha yako na katika akaunti zako iondolewe na ibadilishwe iwe ni bahati nzuri na baraka zako katika za kuzalisha. Unapoiramba maziwa haya na asali, kila utasa iondolewe katika maisha yako na permanently iwe destroyed katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unapoiramba asali hii na maziwa na kupatia neno la unabii kwamba Mungu akufanikishe katika kila kona ya maisha yako. Unapoilamba hii asali na maziwa na kuombea kwamba upate uingie katika utawala na umiliki wako wa mashamba, umiliki shamba, ujenge nyumba na ununue magari unayoyataka. Uishi maisha ya baraka na uishi maisha yasiyo ya mikopo. Unaporamba hii asali na maziwa, mikopo yote ilipwe, milango ifunguke na mikopo iondoke kwako, na uweze kuanza kukopesha. Mungu akupe kibali uanze kukopesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie uingie katika matamanio ya moyo wako popote unapotaka uingie. Pasiwe na ofisi itakayofungwa kwako, pasiwe na mtu ambaye hataweza kumfikia. Ukitaka kufikia yoyote, umufikie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuingize katika ufanisi na wingi ya utele na ufanisi wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Unapoiramba hii asali na maziwa, basi naomba habari nzuri zikufuate popote uendapo, kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mimi Tayo nimenena katika chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo kwa wanangu wote na watazamaji wote wanaofuata video hii. Asante na Mungu wa mbingu akubariki. Basi baada ya kufuata hiyo sala na hiyo ombi, sasa ningetaka urambe katika kinywa chako, ulimi wako, urambe mara 14. Urambe mara 14, uhakikishe umemaliza kila kitu katika mkono wako katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Hii video ni ya mageuzo. Hii video ni ya ushuhuda. Hii video ni ya kufungua malango. Hii video ni ya kupigana na mambo ambayo yamekuwa magumu, hayawezekani, yatawezekana. Sasa ramba mara 14, uhakikishe ya kwamba ni mara 14 umefanya hivi, alafu hakikishe mara ya 14 mkono wote umekauka. Asante kwa kutazama video yangu na kusikiliza kwa makini. Ikuletee faida na ikuletee baraka. Alamsiki. God bless you.